Waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016, wazazi wana wajibu wa kushirikiana na uongozi wa shule kutengeneza utaratibu wa kutoa chakula katika shule za kutwa na mabweni. Na tafiti zinaonyesha shule zote zinazotoa chakula shuleni zinafanya vizuri, watoto wanafaulu. Hapa leo tumekuja tunapongezana, watoto wetu wa kidato cha sita wote wamefaulu kwenda chuo kikuu, si ndio? Kwa sababu walikuwa wanapata chakula, elimu bora, mazingira mazuri kama mnavyoyaona. Sasa na hawa wengine wasipopata chakula tutakuwa tunacheza makida makida. Sasa hivi tuna elimu bila malipo, lakini na haya mengine wazazi tuoneshe juhudi zetu. Na katika wilaya yetu ya Muheza tunapokuwa tunapokea matokeo ya kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita, ukiangalia pale, ukianza kusema kwa nini hawa wamefaulu zaidi ya hawa wamefeli, jibu ni moja tu: hawa mazingira yao ni tofauti na haya. Kwa namna ipi? Hawa wanapata chakula, hawa hawapati chakula. Nimesimama hapa kuwaelimisha umuhimu wa chakula kwenye mashule yetu. Kwa ninawaomba sana wazazi, swala la chakula kwa wanafunzi wetu ni muhimu sana, na sio lazima mtoe fedha. Sisi kama wazazi tuna vikao vyetu, tuna mikutano yetu, tunakaa tunakubaliana, Mama Shabani ndo atakuwa mweka hazina wetu. Mwalimu mkuu atakuja kukwambieni kwa mwezi huu tunahitaji madebe 7 ya unga, madebe 2 ya maharage, tunahitaji ndoo ya mafuta. Mnavokaa katika wazazi, nyie mnamtafutia, mnampelekea mwalimu watoto wetu wale. Na ninakwambieni kama mtoto wako anasoma shule hapati chakula, pelekeni chakula, wewe mwenyewe utauona utofauti wa mtoto anayepata chakula shuleni na mtoto asiyopata chakula shuleni. Kwa mimi nawaomba wazazi wenzangu, tukae na uongozi wa shule, tujadiliane kuhusu chakula. Na sio tu wilaya yetu ya Muheza, jambo la chakula la nchi nzima. Kuna wilaya hapa sizitaji, lakini zinafanya vizuri zaidi. Yaani jambo la chakula halina mjadala. Wazazi wenyewe wanakaa wakimwona hata mwalimu, mbona hujatuambia tulete hiki na hiki na hiki? Kwa ndugu zangu, nawaombeni sana, utoaji wa chakula ni muhimu kwa wanafunzi wetu. Ili tupate elimu bora ni lazima na chakula kiwepo. Hapa tumesimama tunasema tunaomba sehemu ya kwenda kulima mazao ya chakula. Chakula ni muhimu. Na katika swala zima la elimu huwezi ukaitenganisha elimu na chakula. Kwa nawaomba sana watendaji wa vijiji, wenye viti wetu waongoze mikutano yetu, tukae tukubaliane swala zima la chakula kwa kushirikiana na uongozi wa shule. Sawa jamani?
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.